Matazamio ya mradi.
Muda unao, twende.
Mradi huu ulipozinduliwa, ndugu zanguni, mwaka 2016, aliyekuwa mkurugenzi wa wakala wa mabasi yaendayo haraka Donald Rwakatare alisema wameanza na mabasi 104, idadi ambayo iliyokuwa chini ya yaliyopangwa ambayo yalikuwa 305.
Nafikiri usiende mbali sana.
Sasa naomba niruke.
Ruka ruka.
Naenda kwenye nini kinaendelea kuhusiana na e-ticket. Wakati mfumo ulipoanza, Max Malipo walijitokeza na suluhisho la tiketi za kielektroniki. Baadaye mfumo ukaondoka.
Basi usiendelee.
Kisha ukarudi kivingine ukiwa na changamoto nyingi.
Sasa hivi haupo, tuendelee.
Sasa nini kilibadilika kutoka UDART ya Simon Group na hii sasa? Ni swali. Sasa zilitokea sintofahamu kadhaa hadi mamlaka ya kijinai zikatumika. Na sasa Kisera yuko jela.
Kisena.
Kisena yuko jela. Baadaye serikali ikachukua usukani. Je, nini kilisababisha mabadiliko hayo? Swali hilo.
Tuendelee.
Swali lingine, mradi umezaa nini hadi sasa?
Hilo swali hilo.
Ikiwa abiria wanapoteza muda mrefu wakisubiri basi moja kati ya mamia yaliyoahidiwa, kuna namna mradi huo unazalisha matunda yanayoonekana kufidia hali hiyo?
Natosha.
Swali lingine,
Ndio maswali tu.
kubadili watendaji kuna siri gani?
Ruka hilo. Maana sasa hivi watu wana kazi.
Swali lingine, ahadi za mabasi zisizoisha.
Ruka hilo.
Swali lingine, kuwazima mabasi ya Moffat, je, ni suluhisho?
Mwandishi anaitwa nani tena? Mwisho kabisa ameandika sasa.
Hii imeandikwa na Imani Makongoro pamoja na Baraka Loshila. Duo hii.
Featuring featuring.
Ndio maana imetoka kali.
Hii ni duo hii, collab hii.
Mbili. Wametulia.
Wachumi wanasemaje Musa?
Wachumi hawajaweka wachumi hapo mwishoni. Baraka na mwenzake hajaweka wachumi.
Baraka na mwenzake hawajaweka wachumi.
Wachumi.